Yeah, karibu sana tena hapa. My name is Frado Fx. Na kabla tujaendelea, kama bado hujaangalia video ambayo niliweka the day before au the previous video, make sure kwamba unaiangalia hiyo video kwa sababu nilikuwa najibu swali ambalo ni mwendelezo. Sasa kuna kijana mmoja aliuliza kuhusiana na manipulations za boom and crash na niliweza kumjibu, na kuna kijana mwingine kauliza sasa kama hizi spikes haziobey stop loss, je, naweza nikafanya vipi risk management? Okay, kwa wale ambao hawajui risk management, hii ni technique ambayo inatumika sasa kufahamu kwamba utahatarisha kiasi gani cha pesa au cha pips katika akaunti yako katika kila order. Okay, na je, ni kwa njia zipi au kwa uwiano upi kati ya faida na hasara basi uta execute hiyo order. Kwa hiyo risk management inakuwa inaongelea vitu kama hivyo. Risk management ni moja ya kitu ambacho ni cha msingi sana, na kama huwezi kumanage risk wewe kabisa zaidi ya 80% na wewe ni loser tayari moja kwa moja, na I believe this is more than 8% kwa sababu kama hujui kurisk, moja ya kitu ambacho mimi pia from my experience kilichokuwa kinanipa shida kilikuwa ni risk management. Risk management ni moja ya topic ambayo kwa watu ambao tunajisomea wenyewe huwa tunaidharau, hatuisomi. Kwa kipindi mimi napitia pitia huko, napitia vitabu, nafanya nini, hii ilikuwa ni moja ya topic ambayo most of time nilikuwa nairuka. Kwanza inakuwa mwishoni, kwa hiyo nilikuwa naidharau, siisomi. Lakini risk management kwenye forex ni moja ya kipengele cha msingi msingi sana. Na nakumbuka huko nyuma nilikuwa na uwezo wa naweza nika trade the whole week nisipate hata loss moja. Lakini unaweza ukaja ukashangaa kwenye order labda 16 unakuta kuna loss mbili ambazo ni kubwa kuliko hata order 10 ambazo zilikuwa kwenye profit. Unaweza ukaona sasa. Kwa hiyo ilikuwa ni tatizo kwa sababu nilikuwa sijui jinsi ya kurisk. Na ukitaka kujua mtu hajui kufanya risk management na sometimes trade management, tutaongelea trade management ni nini next lesson au siku nyingine. Risk management ni muhimu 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 sana. Ukikutana na mtu ambaye kaweka order na unaona order zake zipo kwenye hasara, zingine zipo kwenye faida, usije ukashangaa ukakuta huyo mtu kaweka order tatu kakosa, ziko kwenye loss, lakini kuna order mbili tu zipo kwenye profit, na kule net profit ukaona kwamba ni faida na sio hayupo kwenye hasara. Huyo mtu maana yake anajua kumanage risk. Tunachojaribu kufanya kwenye forex ni kumake sure kwamba losses zinakuwa ndogo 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 sana na profit zinakuwa kubwa, kwa maana ya kwamba lazima katika trading plan yako sasa uwe na minimum pips ambazo unaweza ukariski kama stop loss, kwamba kama nitafanya analysis nitakutana na pips zaidi ya 50, that means hiyo order sitaichukua. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa sababu pengine akaunti yako ni ndogo, unataka kila order ukiweka usiriski more than $5 kwa kutumia lot size ya 0.01. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo ni vitu ambavyo unatakiwa uvijue, ni vitu vya msingi sana kwa trader yoyote yule. Kwa hiyo sasa ili kuzitrade hizi boom and crash lazima ujue how are we going to risk, kwa sababu ziko very very risky, kwa sababu ile spike ikipiga hiyo bei stop loss. Sasa the only way ya kuwa profitable ni kwamba unatakiwa kuzitrade spikes na sio zile bars za kawaida. Si unanielewa? Yaani zile spikes ndizo ambazo utazitrade na sio bars za kawaida. Okay? So wewe strategy yako lazima uaim kukamata spike na sio kukamata zile bars. Hata kama unaiona kabisa some structure imekuwa imetengenezwa ambayo ina support zile bars, kwamba ukisell hizi bars utapata faida, hapana. Kaangalia sehemu ambapo unaamini ikifikiwa pale utaenda kupata spike and then utaweka stop loss chini, kwa sababu stop loss inakuwa obeyed na zile bars, lakini sio spike. Kwa stop loss inakuwa obeyed na zile bars na sio zile spike. Okay? Kwa sababu zile spikes zinaipush ile stop loss. Unaweza kuwa uliriski $10, ikipush ile spike unashangaa kuna minus $40 depending na size ya ile spike. Kwa spike ndefu sana una lose zaidi. Okay?
Kwa lazima ufahamu hivi vitu, ni vitu vya msingi sana kwa trader yoyote yule. Kwa hiyo risk management pekee katika boom and crash ni kutrade spikes na sio zile bars. Kwa hiyo hili ni swala la msingi sana. Asante sana, lakini nawakumbusha kwa wale ambao wanahitaji kitabu ni 50,000, delivery popote, I mean, kwa Dar ni 50,000, mikoani pia ni 50,000. Ambacho natakiwa kufanya ni kwamba nenda kwenye group ambalo nimeweka link hapo chini, check admin, then chukua namba ile, piga simu, then at the end of the day unaweza ukacommunicate na sisi na tutakupa utaratibu jinsi ya kupata hicho kitabu. Lakini mikoani tunatuma na most of the guys tayari wameshaanza kulipia hivyo vitabu, so you're most welcome, mzigo upo. So kitu kingine ni kwamba kwa wale ambao wanalalamika mafunzo, gharama ni 230,000. So kama unahitaji free education, unahitaji elimu ya bure, nenda Twitter kasome, kuna machapisho ya forex kwa Kiswahili. Asante sana kwa kunisikiliza. Next time.